Wanadhani ya sibongolala,
It's DJ L.
Tumejam usijifanye uja notice.
Wanadhani ya sibongolala,
Tumejam usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Huyu mwenye anaulizwa kwa nini
Nawaambia sio sisi. Sio sisi. Unajua wanafikiria wakiweka hiyo maji wanatupa ndani. Hawawezi, ndio raha yao. Ndio wanasikia raha na hii joto.
Unaona wenye wakapa pia wanataka waingie kwa sasa, narusha viatu ndani sasa hii.
Haki hiyo naye ndio mbaya. Ameachia mwenye rafiki yake.
Watu wangu, ati nasikia Tom and Jerry wameepa hiyo akasema hadi sheki ni wewe, sisi hatuko. My fellow countrymen, I think ile wimbo inafaa hii siku ya leo ni ile wimbo ya Jaguar. Vigeugeu, vigeugeu wametugeukia. Aish! Kasongo umegeukia wananchi. Wananchi, you promise them that the serikali will be serikali ya mama mboga, ya mahasla. Kasongo, tunakwambia leo wewe ni kigeugeu. Kigeugeu wametugeukia. You deserve this song of the day.
Hello ndugu zangu, naomba nisikize ground, wacha nisikize wangwana, muone nikifanya hii maji chafu ikuwe safi. Mimi ni muungwana, tunaenda kuona magician. Wacha tusikie Karumanzira anasema vipi. Nataka nioshe hii chafu ikuwe safi. Ni safi si safi? Nasikiza maneno yenyu wangwana, ni safi si safi? Yeah.
Hey, watu wangu, sisi tunauliza sasa kusema that we will decampaign this man William Ruto, kwani inamaanisha kuna tension eh? Ati they are signing a memorandum of understanding between the UDA and Orange Democratic Party. This nonsense. So sad. My people, huyu ni yule rais alisema hatashirikiana kabisa na upinzani.
We will never go back to the handshake conundrum that compromised the oversight role of the opposition over government in the name of unity.
Now look. What is happening now? Tueleze.
And we are going to demonstrate that it is possible to work with
We have jokers, jokers all around.
Hey, ni aje wase. Enye hii uongozi ni kaa ishalemea Ruto. And this is why. Moi aliitisha sub from Ruto, from Raila in his final year. Kibaki second term. Uhuru handshake second term. Lakini Rutila, hii Ruto Raila Alliance, yani Ruto ameitisha sub in his second year. Aya, hii imeumana. Hii imeumana.
Truth of the matter is, wakiiba itaungua. That is the truth of the matter.
No, wait.
That wakiiba, just like his agents have said that you know watajaza. The truth of the matter is, wametuibia ya kutosha, wameiba pesa zetu za kutosha, wametuua ya kutosha. If William Ruto survives to the election na ajaribu kuiba, itaungua. And that's the truth of the matter.
So ashaming to see those people have been paid over there. Come and pray the 50-50 government between Raila and William Ruto. So it's so sad. Unemployment, which is reducing people to go and sing for you to be given money.
My people,
What do you learn from Baba's pictures above? Hmm? Mi saa zingine nafeelingi kucheka. Yaani Baba amefanya kazi na Moi kutoka 2001. Handshake ya kwanza alipewa na Moi. Akapewa handshake ya pili na Kibaki, wakafanya kazi pamoja. Handshake ya tatu alipewa na Uhuru, walifanya kazi pamoja nusu mkate. Handshake ya nne, ule mwenye alikuwa anasema mimi kazi ya nusu mkate kwa serikali yangu hapana tambua. Handshake anapeana, amepeana 50-50, amepeana leo. Wale wacheni niwaambie, Baba is very opportunistic. We? Na let me tell you, kama Baba angekuwa wakati wa Kenyatta, I'm sure handshake angepewa. Yaani Baba na hii akili yake, we, Baba anakuanga hapa ameiva. Enyewe nimepatana na hii picha X nikafeel kucheka. We, Baba, hey, aluta. Yaani history repeats itself. Whether you like it or not, it has to. Sasa imagine Baba mpaka 2027, kutoka 2001 mpaka 2027 ako ndani ya gava.
I mean, Senator, as we talk about the abductions that happened and even what happened at the DCI yesterday, it is as though the state itself is afraid of Kenyans speaking of the ills that are happening. And why would that be so?
No, I think there used to be an advert by Kenya Power at one time called Mulika Mwizi.
Yeah.
So hiyo Mulika Mwizi, Wakenya wameanza kumulika wezi. Na wezi wamesema kwamba tutapigana. And I've always been giving an analogy in this country saying that when I look at this country, it looks like one big prison whereby periodically, every 5 years, the prisoners are given a chance to choose who among the wardens becomes the chief warden. So when you look at all the manifestos that come out, there are manifestos that try to improve life within the prison, allow you more time in the sunshine, fumigate vermins and what have you, allow you more rations. But none of the manifesto says we shall break down the prison. Now, what you see happening with the Gen Z and whatever, it's a jailbreak. There's a jailbreak. People want to break down this prison. And you can see that the wardens have said, okay, forget about who is the chief warden. Let us regroup and make sure that the prison remains intact. Because if the prisoners go, we have no business. So that's the existential fight that is going on. And that's why you hear when young people come up, they are not associated with any tribe. If you like, if I were to use an example of the president's tribe, just for example, when you look at the president's tribe right now, the Kalenjin, Kibet Bull is a Kalenjin. The most of these young boys who are doing a lot of very beautiful cartoons come from that background.
Caricature, yeah.
You see. So they are no longer captive to that thing. They find that the idea of being contained within a tribe and being denied to be Kenyans is suffocating. The tribe can no longer deliver for them. It's the nation, and maybe even the continent is what they need. Not even Kenya might even be small for them. So these people cannot be contained in those containers of the past. So the cannons of the past have to fall silent and allow the emerging cannons to take over. So that's the war we are having. And it's a war that the old order cannot win. Try as they may, they cannot dismantle the demand for good governance.
Has been in every successive government. Raila Amolo Odinga is our son, fine. He's our tree that we watered. Even during the dry season, we watered Raila. Raila has become overgrown to an extent that right now he's more likely to give us better shade than fruits. So if anyone wants to relax, a place to go and sojourn and take a bask, go to Raila Amolo Odinga. If you want fruits, go to someone like Babu Owino, a young, vibrant leader who is working. That is Babu Owino. And I want to tell the populace of this republic that we have these four people who were brought into the government, the Wandayi, the Joho, and every other person. They've been yapping a lot in this government.
They are like footballers who are being substituted, just brought into the field on the 85th minute, I'm clearing, and they think that the other players were doing nothing on the field, only to realize that their team is 10-0 down.
Asante.
There is nothing you can do, Mr. Mbadi, to salvage this government.
Majibu, I think we have some rejoinder,
Asante.
It is not
please.
Wacha nipate kipaza sauti.
possible.
Should Raila Odinga work with President William Ruto?
That's a good question that should he work with William Ruto? Work on what? The conversation should not be about which person gets what position. It should be about what are the issues that affect our people. A political conversation should be about how to make the lives of the people better.
Kasongo must go! Kasongo! Kasongo must sijui.
Government is their own people. This government is going to punish you more than they will punish me. I'm telling you, in another 1 year, in another 1 year, you will be crying in my office.
Rock out, yeah.
Show your talent and skill.
Hey, give me that flag, give me this, give me this, give me this. Pass it, pass it, pass it.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
Mpenzi mtazamaji, karibu katika mtanange wa makabila wakionyeshana umahiri wa kuandika maneno nyuma ya magari. Anaanza vizuri nani huyu? Mpare. Mpare anafanya nini? Iki anarudi nyuma ya gari. Mpare, Mpare, Mpare kwa kono lake la kulia akiwa na rangi nyeupe mkononi, anaandika nini? Iki anaandika kwa maandishi makubwa, kuachwa na mwanamke anayependa hela ni sawa na kumaliza mkopo benki. Mpare, Mpare, bingwa mtetezi wa taji la ubaili Afrika Mashariki na Kati. Inapigwa ndefu kumtafuta nani huyu? Muhaya. Muhaya anafanya nini? Kwa kono lake la kushoto anaandika after God fear women, maandishi makubwa kabisa ya Muhaya. Anadhihirisha kwamba kwake elimu imelala. Anaandika kwa lugha ya kigeni Kimombo. Muhaya namna gani? Anapokea kwa ustadi wa hali ya juu. Nani huyu? Mluguru. Mluguru anafanya nini? Anarudi nyuma ya lori, anaandika zetu dagaa kuku tamaa. Mluguru, hili ni kabila ambalo limeridhika na kidogo linachokipata. Utajiri wanamwachia Mchaga. Waluguru hawa pesa za kufanyia maendeleo hawana, ila pesa za kumnema mwali wanazo. Pigwa ndefu kumtafuta nani huyu? Mchaga. Mchaga anafanya nini? Anarudi nyuma ya kenta yake nyeupe, juu ya bomba anaandika kama mapenzi ni pesa, funga ndoa na benki. Kwenye mabano anaandika stupid. Pasi na shaka huu ujumbe alikuwa anamtumia Manka. Mchaga huyu. Inaguswa pembeni kumtafuta nani huyu? Mzaramo. Mzaramo anafanya nini? Anarudi nyuma ya daladala, mashariki magharibi mwa daladala anaandika kikojozi hapati usingizi ugenini. Mzaramo huyu, mabingwa wa vijembe Afrika Mashariki na Kati, wataalamu hawa, kabila linaloongoza kwa wachambaji. Hakuna Mzaramo ambaye kwenye memory card yake hana nyimbo za Tuarab. Pigwa ndefu kumtafuta nani huyu? Mrangi. Mrangi anafanya nini? Ikia anarudi nyuma kabisa ya RAV4, kono lake linatua juu ya tairi la nyuma la RAV4, anaandika dereva chunga mwendo wako utakufa utuachie mkeo. Warangi mabingwa wa kurithi wajane Afrika Mashariki na Kati. Anaichukua taratibu nani huyu? Mnyakyusa. Mnyakyusa anafanya nini? Ikia anarudi nyuma kabisa ya kontena la dando. Mnyakyusa anaandika nini? Ikia anaandika tukichanga siku ya harusi punguza maua ongeza kuku. Wanyakyusa mabingwa wa kula kula hawa. Mnyakyusa akiwa anasafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mwingine kwenye basi, basi pesa atakayotumia kula njiani inakuwa kubwa kuliko nauli. Wanyakyusa wa kula kula.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
Niaje wase, mko fiti? Manze unajua hii story ni ngori. Youths hapa mtaani hatuna ma ID. ID ni kitu ya maana, tunafaa tukue nayo.
We as a Gen Z, we've talked, we've marched, we've fought for change. But what is all this if we don't show up where it matters?
We the Gen Z are the pulse of this country. The future is in our hands.
Lakini bila ID, that power is not there.
Hii ID is more than just a card. It's the key to opportunities. Ni ufunguo to freedom, the change we have been waiting for.
Why is an ID important? It is because you cannot vote without an ID card. So if you don't have an ID card, one, you do not exist in this country.
As you can see, they are mocking us. What are they saying? That sisi tuko tu pale online, lakini kura ni kwa ground. Now, what can we do? Let's register for our IDs. And for you to register for your ID, you can visit your chief's office because they have all that power with them. Again, we have over 900 registration centers across the country. We have 55 Huduma centers. And then we have 360 Sub-county offices.
We account for about 70% of the population. That means if we vote, we get to choose who will be our leader.
2027 will be our moment as the Gen Zs. Ngoja kwanza. We work hard, we push our boundaries, but when it comes to choosing the leaders to determine our future, we are not involved anywhere. Our voices na numbers zetu hazimatter mazee. So what are we supposed to do? Go get your ID, register as a voter, and then come out and vote in 2027. It's that simple.
My fellow young people, the Gen Z, it is high time we understand the politics of our country. We must understand what role politics play in our lives. And until we get politically mature, we will always be maneuvered, swayed, or deceived into supporting people politically, those who don't have Kenyan interest at heart.
2027, without your ID, you will not be able to vote. What are you doing without your ID? I will urge all of us to hold each other accountable. Uliza mzae, uliza madhe, uliza beshte yako kama ako na ID.
The cost of living is going high. They are killing us and abducting us every day. What are we supposed to do? We're supposed to send them home. How are we going to send them home?
You make sure you have your ID for 2027 so that we make sure we pump new blood of good leadership and our good leaders and have a better country, because our motherland is where we are.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Our future, our choice.
Identity yetu, Kenya ni yetu.
Identity yetu, Kenya ni yetu. We can do this, guys.
Twende tukapate ID bana. Mimi mwenyewe niko na ID yangu. Here's my ID. Salute you all.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details. Please.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Wa Kenya, ati Trump aliweka Biblia chini akaanza kazi, na kuna mwingine aliweka Biblia chini akaanza wizi. Nyinyi mtakujiwa, mtakujiwa nyinyi, ongeeni tu hivyo.
By the way, guys, if y'all have not realized, Trump has been a sworn-in president for less than 48 hours. But the changes he's already making are massive. Like, he's making big, big decisions in less than 48 hours. In less than 48 hours, amemaliza LGBTQ. Amesema huko kuna gender mbili peke yake, male and female. In less than 48 hours, amerudisha TikTok. In less than 48 hours, anyway, na kuna huyu wenyu anafanya campaign. Anafanya campaign. Ai, Mungu tusamehe. Anafanya campaign. Anafanya hey.
Mheshimiwa William Ruto, wewe ni mwizi, msaidizi wako ni mwizi, na lazima tunaomba kwamba Mheshimiwa William Ruto, omba Wakenya msamaha, omba Wakenya msamaha.
Kwa sababu ya yale maovu ambayo uliyafanya na Wakenya wanaumia.
We will not tire. We will not be scared. Tuko tayari. Polisi wajitayarishe mpaka jioni, ni kukimbiana hapa na pale.
Wanasa kwame. Wanasa ai. Wanasa wololo. Wanasa Wanasa Wanasa.
Enda pole pole. Cool down. We are not cooling down any soon. In fact, it might get hotter.
We will consolidate. Kisungu kubwa. And after we consolidate, we will strategize.
Here I come. Oh, here I come. Oh.
Hello.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF share knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
yeah,
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the suit.
What song?
Yeah, that song.
That song.
Maybe I think about it.
Oh, no.
You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh.
Kusambaza hiyo message.
Thank you.
Fagia Wote.
What? I'll take it to all the corners.
You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, Fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante.
Ndugu yangu.
Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck. All the best.
Thank you, sir. It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, types. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyinyi mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko, kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana, na tunapongeza nyinyi, na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027.
Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu Wakenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana maGen Z?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
And we are not alone. There's a new force of nature at hand, stirring all over the world. They are the young people whom, frankly, we have failed, who are angry, who are organized, who are capable of making a difference. They are a moral army. And the most important thing that we can do for them is to get the hell out of their way.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir, I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha, sha, sha nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi. Na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation. They think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi somo tutakutana. Tukiwa kama people, kitaumana.
Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come Crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. Get out. If you're going to raise anything, start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto. The drunk did better than you. Drunkard did better than you.
Nice.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.